Wii.
We mtu wa kwanza kupanda ndege katika ukoo wa watu wanasema na wazazi mpishe mpishe kubwa.
Kifungwa.
Mimi mwenyewe nitakuwemo kwenye mpishe mpishe.
Unashiriki. Asimama na
Sweka unaziweka zote mbili pale.
hii.
Si nendeni mkafia uwanjani. Kulia nani afungua mwenyewe. We palikuwa patamu. Nikivuta komeo taa zinawaka. Chuoni wa kweupe. Hayo mawili yenyewe bahati. Si tuwabahatishe kimoja tuende tukachukua ubingwa.
We.
Alafu unaoneshwa siti na bembelezwa. Kaa baba karibu tena. Na mama kufunga mkimkurupusha. Kaingia ndani ya 18. Ukila alajiga. Sasa kutoka. Ndege imekaribia Mwanza. Niko mkoko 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 anakusikia namjui Diala kama Diala mgubaguba haraka haraka mikono yake imekaa kama spana inafungua fungua haraka. Maka wao mpaka wana pasi za visigino vya kuugonga ngaka wazee.
Sasa siku gani?
Kaka wazee. Geti. Na TFF safari wao wakali wasiruke mageti wale.
Sasa kwani Saidi, mtu azungumzie na Yanga sasa.
Kwanza unaogopa. Lakini wamenifungaje? Kwa sababu wamenipelekea moto. Timu yangu ilikuwa bado.
Walikupelekea Mungu.
Huyu hapa lazima pulize. Vipi? Tena wa kwanza kuuliza Baka, vipi?
Ngaka pili.
Wewe bwana, mimi tutaharibu kipindi. Mimi ndo nakwambia, mimi nataka tuwafunge magoli.
Sasa soko. Sasa zamu ya kwenda kwa mzee Saidi. Mkae kimya hivyo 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 mpaka tumfumanie. Yaani kama kamera hai. Mzee Saidi.
Labeka she.
Kwema?
Kwema, karibu.
Vipi pako wazi au?
Pita bwana, hapo nimeshategua hapo. Wewe shida nini? Taratibu taratibu mlango.
Mimi nikajua umefunga bwana.
Unafungua taratibu tu. Shida nini? Karibu.
Haya bwana, pita twende kwa mzee Saidi. Twende.
Karibu bwana.
Leo kataga interview hapo. Leo kataga interview. Bwana nimekuja.
Karibu kwangu.
Nimekuja kwako.
Ndio karibu.
Kieleweke hapa hapa.
Si lazima nikwambie karibu kwangu.
Sema upepo hata saa 4 asubuhi unapiga upepo.
Sasa shida yote ya nini?
Kwani hapa palikuwa pana mtu?
Amna. Hapa mimi nilikuwa nimekaa na mwanangu tu tunapiga story hapa. Badilishana mawazo. Nikajua labda leo unaweza ukaingia wewe.
Wapi?
Si unakuja huku? Mimi nilijua wewe lazima utanitafuta.
Sasa wewe unajua utaniacha?
Mimi nilijua nimeshakukimbia. Umeondoka na mwewe.
We.
Oh, tena mwewe mkubwa.
Wewe.
Sio ule wa makata upepo kama ya gesi ya pupu pupu. Ule unafanya tu safari inaendelea.
Bwana, nikukumbusha kwamba mzee Saidi Miraji mara moja pamoja na mimi mwenyewe si tuko Mwanza, eneo moja linalofahamika kwa jina la Buswelu, lakini hapa kuna apartment zinaitwa CEO's Apartment, na kikubwa ambacho kiko hapa ni kwamba hawa CEO's Apartment wao wanakupatia makazi ya kuishi, sehemu pekee ambayo unaweza ukaja ukaishi kwa amani, utulivu mkubwa, ulinzi wa kutosha ni CEO Apartment ambayo inapatikana Buswelu jijini Mwanza. Lakini mimi kikubwa ambacho nacho hapa, nimekuja na kwa mzee wangu Saidi hapa. Mzee Saidi, tuzungumzie dabi. Mzee Saidi, tunataka dabi bwana.
Naitaka dabi. Lete maneno.
Unakutana na Warumendagu tarehe 8.
Kumekucha.
Na Warumendagu tarehe 8.
Kumekucha. Kumekucha.
Mzee Saidi, ukiangalia Simba kwa namna ilivyo, namna ambavyo mmecheza ligi mmeianza toka mara ya mwisho mlipokutana na Yanga mkatundikwa hii goli anafunga nani?
Moja. Anafunga nani kingili?
Kijili.
Kijili, kijili.
Toka kipindi kile mpaka sasa hivi unaona timu yako ina mabadiliko mabadiliko kuelekea dabi. Watu hataki lawama.
Hata mimi mwenyewe sitaki lawama. Mabadiliko yapo tena makubwa. Tena makubwa mno shekhe. Dabi hii ya safari hii ina mabadiliko. Kwanza, moja, timu tulionayo sio ile ya mwaka jana ambayo tunakula tano.
Wacha.
Kama wapo wawili au mmoja.
Ndio. Ndio.
La pili, timu imebadilika, inacheza kitimu.
Kitimu.
Unaiona kabisa kwa kwamba hii timu yangu inacheza kitimu. Mimi sio mchambuzi. Mimi ni mtu wa mpira.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa bwana, nakuelewa.
Yaani mimi napendaga niseme pale penye makosa kwa timu yangu ina makosa. Nikiangalia zaidi makosa yake si mengi ukitofautisha na ile
Ile ya msimu ile ya 5.
ya kina Pao Marijobe.
Wacha we.
Ukipewa mpira anasubiri mpaka anamfanyia refa vipi? Sasa refa hajafunga goli. Watu wameandoa kwenye miguu. Kwa hiyo Simba hii
Na ile ya tano.
Nikiangalia inaoteba hakuwepo kwenye tano.
Ndio.
Alikuwepo kwenye moja. Fernandes Mavambo hakuwepo kwenye tano, alikuwepo kwenye moja. Karabusha Bwa alikuwepo kwenye moja.
Hakuwepo kwenye tano.
Kwenye tano hakuwepo. Kwani Shemaloni alikuwepo kwenye tano?
Alikuwepo.
Basi mmoja huyo. Huyo ndio wa kwanza. Spider Sasa
hakuwepo. lakini Kapombe alikuwepo.
Kapombe na yule mwenzie Mohamed Hussein Wale walifungwa.
Mohamed Hussein alikuwepo. Ngoma alikuwepo.
Mohamed Hussein alidunda mpira lakini kuwa na maumivu sasa kucheza tu peke yake akagangamana akaenda kayarudisha yale magoli matano, ndipo palikuwa panashindikana. Sasa bwana Chagamba, twende turudi twende. Si umesema tuiongelee dabi?
Dabi.
Hivi mimi niwe kila siku mtu wa kufungwa?
Kwani inashindikana?
Hivi kwa nini kubaliki?
Yaani kubaliki kivipi?
Kwa mimi niwe kila siku nafungwa?
Kwani haiwezekani?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa nini kila siku
Mbona mlifungwa mara 4 na mlifungwa mara 3?
Nimefungwa mara 4 na nani?
Yanga.
Niko na nani?
Wachezaji wako?
Wakina nani? Kina Saido? Unapewa pasi baadaye ya kwenda mbele unatani unarudi nyuma.
Lakini ile ilofungwa kwenye ngao, ile ilofungwa kwenye ligi si walikuwepo hao?
Sawa. Kwenye ngao ya hisani. Unakuja unampaka kwa kwenye nini tena? Si kwenye Ligi kuu.
ligi kuu. Mkondo wa kwanza hiyo.
Mkondo wa kwanza. Pia umeliona kufungwa, mimi wamenidondokea wale.
Hawakudondokea.
Nitajie nani? Mobeto.
Stefani Aziz Ki.
Kafunga.
Ndio.
Kafunga.
Hajafunga.
Kafunga nani?
Hiyo ya kwanza au ya pili?
Hii ya pili.
Kijili.
Sasa mimi leo hawajanifunga. Mimi bado wananifunga. Lakini wamenifungaje? Kwa sababu wamenipelekea moto. Timu yangu ilikuwa bado.
Walikupelekea moto.
Walipeleka moto.
Wewe.
Watu wanataka sifa.
Hivi ule moto uliopelekewa ule na ule moto uliona kwenye ndege kipi bora?
Bora kwenye ndege.
Ule kwa Yanga
sio ule kwa Yanga. Kwa Yanga ule moto sio mchezo. We.
Mpaka mkajitia wenyewe.
Mpaka tunaenda kujifunga wenyewe. Lakini sasa Chagamba, turudi hapo hapo. Kwa nini tuwe tunajifunga sisi tu? Kwa nini tufungwe sisi? Sababu ni nini? Tukifungwa nani awajibike?
Mbona unaanza kujisalimisha?
Sio najisalimisha kwa sababu siku zimeshaisha. Zimebaki siku ngapi?
Mbili.
Net. Ngapi?
Mbili.
Mbili, si ndio? Sasa nani akubali kufungwa baina ya mimi na Yanga?
Kati ya Yanga nani?
Nani akubali kufungwa?
Yanga.
Akubali kufungwa. Kwetu kutakuwa salama. Hata mpishe mpishe itakuwa hakuna.
Mkifungwa
mpishe mpishe kubwa. Mimi mwenyewe nitakuwemo kwenye mpishe mpishe.
Unashiriki.
Atupisheni tuondoke, muondoke.
Msaidi.
Wewe mtu gani wa kufungwa kila siku wewe Chagamba?
Mpaka matokeo aje kufika sasa. Mimi nataka nikuulize. Kikosi chako kile. Wachezaji gani ambao unajua kabisa kwamba yani kocha na kuomba, mimi sijasomea ukocha, lakini naomba wapange na Yanga, na kwa nini unataka wapange?
Ndio wanasaidia tusifungwe.
Nitajie ni nani na nani?
Si ndio naanza. Wa kwanza Spider.
We Ndio.
Shomari Kapombe. Mohamed Hussein. Pale asimame nani?
Hamza.
Hamza na mwenzie nani? Shemaloni kama kapona.
Ndio.
Sita anatembea Tarantini.
Tarantini Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Wewe.
Yeye anakabia mguu, sio anakabia macho kama waliopita wale. Nane Fernandes Mavambo.
Hii.
Mimi ndo nataka hivyo.
Ngoma umtaki?
Si anasubiri. Kwani yeye akisubiri kuna ubaya gani Chagamba?
Hakuna shida tu.
Haya, saba anatembea nani? Mimi niwekeni barua. Mimi si ndo nakwambia. Kama sio barua niwekee Chasambi.
Wote kijana mdogo mdogo hivi.
Wote watembee. Umenielewa?
Hapo anatoka nani no saba?
Saba. Saba si ndio nimekwambia kati ya
Yaani nani atoke ili wake hao wawili?
Kwani haya first 11 saba anacheza nani?
Huwa wanabadilishana Mpanzu na Kibu.
Aanze Mpanzu.
Aanze Mpanzu.
Wewe nilishasahau. Huyo Mpanzu nilikuwa nampeleka wapi? Nilikuwa nataka nimweke namba 10.
Umpeleke namba 10. Hako saba anaenda Mpanzu.
Saba Mpanzu.
Namba 11.
Namba 11 atembee nani?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Mpe Kibu Dennis. Mzee wa maguvu mengi.
Kwa hapo Chasambi pamoja na barua nyumbani.
Ya, hapo subirini. Ngoma ya wakubwa hii.
Striker pale mbele. Asimama na
Sweka unaziweka zote mbili pale.
Hii.
Si nendeni mkafie uwanjani.
Kwa namba 10 haina hiyo.
Namba 10 si shansha hawa.
Sasa ukiweka namba 10, striker ukaweka wawili, wachezaji wanakuwa 12.
Basi pale mimi namwanzisha Ateba.
Atiba peke yake, Lista Peter.
Anze Ateba. Lista Peter anasimama pale.
88 inabaki nje.
State inasubiri. Hiyo ndo nimepanga mimi hiyo.
Hiyo umepanga wewe.
Mimi binafsi.
Hicho kikosi kikiangalia, Yanga anafungwa ngapi?
Ukiangalia kwa haraka haraka inaweza kala 2 au 1.
Hivi Mzee Saidi, kweli hawa Yanga unaojua, hawa Yanga ndo walumendago hao, ndo wafunge mbili.
Wewe sema walume ndagu. Kumbe ni wafunge ngapi?
Wewe kweli unaweza kufunga Yanga mbili?
Wewe bwana, mimi tutaharibu kipindi. Mimi ndo nakwambia, mimi nataka tuwafunge magoli mawili au matatu.
Sasa soko.
Wale ukiwaongezea magoli mengi na kuwa shida.
Sasa mimi sasa
Wewe unafikiri watakubali wale? Mimi niko kwangu bwana. Sasa unatakiwa uwe na adabu, tukae sasa.
Sawa, najua weka tumalize. Yaani nakwambia
Lazima niwafunge, kwani kigoli kimoja sio goli? Wewe utawafunga matano wale. Wewe matano unapata wapi?
afungiki matano.
Wale uwafunge matano.
Yanga.
Hayo mawili yenyewe bahati. Sisi tuwabahatishe kimoja tuende tukachukua ubingwa.
We.
Sasa kwani tunachotafuta nini? Wale wenye kimoja tu safari.
Apigwe hata kimoja.
Mnaenda wapi? Tunaenda pale kuchukua bakuli.
Kuchukua kikombe.
Si tunataka bakuli lile, nyinyi si mmeshanywea uji. Alafu si hatulitaki lile lenye mikono mikono mengi lile. Watengeneze jipya.
Ndio mnachukua nyie.
Ndio tulichukua sisi, sio ya mikono mikono yao yale.
Sasa Mzee Saidi, hem tuwazungumzie na Yanga sasa.
Kwanza unaogopa.
Unaogopa?
Ukuyataja unaogopa. Namba 10 kuna Riziki.
Mashemeji.
Bwana shemeji, bwana mkwe. Tena hapo Mobeto kaishambembeleza dadi. We nenda tu pale. Dadi hivi dadi ni
Baba, lakini kwa nani?
dadi mpenzi wewe. We vipi wewe unanifahamu sijui Kiingereza? Hivyo wewe hujaniona uwanja wa ndege nabadilishana na jamaa zangu mawazo pale.
Jamaa zako nani?
Wazungu wale.
Hasa kubadilisha mawazo na wazungu.
Wao walikuwa wananiuliza pale. Oh, Mr. Saidi, na mimi okay. Is going wapi Mwanza?
Mzee Saidi. Mbona mimi sijaona wameongea wale wazungu?
Wewe ulikuwa hujaona, si ulikuwa pembeni?
Wale wazungu waliongea kweli?
Muulize yule brother tuliokuwa naye nani Rupete, si Rupete. Tulishinda tulikuwa naye karibu pale.
Aliwaona mnazungumza na wazungu.
Rupete akaniambia bwana kumbe unaweza. Nikamwambia nagonga moja moja.
Wewe umeongea na wazungu.
Haja hutaki. Akaangalia kwenye Rupeto mule, kwa Rupeto mule. Utaniona mimi nimesimama na wazungu wale tunabadilishana mawazo.
Mawazo gani mnabadilishana?
Unamwona mzungu anaona, sio ananiambia jinsi ya kuondoka wewe safari, niambia kwani nyinyi hamjasoma kwenye tikiti? Pale kwenye tikiti utaona.
Kwa tikiti.
Kwenye tikiti. Zamani hiyo hata wewe ukisema uyataje Mayanga, si ndio unatafuta balaa.
Kwani balaa gani Yanga? Si timu ya kawaida kabisa.
Haya, mimi naanza na Djigui Diarra.
Ngoja kwanza, kwani Yanga si timu ya kawaida tu?
Hawamweki benchi yule. Ndio timu ya kawaida.
Kama JKT tu.
Wewe sema una discipline. Yanga.
Wale kama Namungo.
Baba sema una discipline.
Kama Namungo tu.
Kama na Mungu unakula tatu. Watarudi mzee Saidi njoo. Mimi naambia si imekwisha jamani. Mishadundwa imekwisha. Sasa maneno ya nini?
Mshanifunga mnataka nini tena?
Nini tena? Huu ugomvi. Mimi mwenzenu kupigana siwezi, nguvu sina.
Mzee Saidi, mchezaji gani wa Yanga utamani kabisa umuone uwanjani na kwa nini?
Bwana Aziz Ki.
Nitajie watatu.
Aziz Ki
Kwa nini sasa hutaki kumuona uwanjani?
yule mtoto yule mwingine yule shughuli yake tu uwanjani karaha.
Ngoja kwanza, kwa nini Aziz Ki hutaki kumuona uwanjani?
Yaani nyinyi mnakaa mmeshikilia tu roho.
Shule Aziz Ki.
Yaani nafsi inatapatapa, yaani kufa haitaki. Na hii mwezi wa Ramadhani wenyewe sema umekuwa futari yote inaisha tumboni. Wewe Aziz Ki wenyewe.
We, na mmeshafutuna futari inaisha.
Inaisha tumboni, si kila wakati unaenda kukojoa. Hivi wewe hujawahi kushikwa na pressure ya kukojoa? Sasa wewe lile pale lile. Mimi bwana tayari wewe linaumwa.
Bora naumwa.
Liumwe mechi ya Simba na Yanga ikiisha lipone. Watajuana huko mbele ya safari. Tutakuwa tushamalizana.
Kwa Aziz Ki akianza shida.
Shida. Alafu yule nani yule mwingine yule mtoto yule defender yule.
Dickson Job.
Naye asicheze yule.
Kwa nini?
Wale ndio wenye uhai Yanga pale babu.
Wewe ndio wenye uhai.
Aya, wale ndio wenye uhai. Kuna Dickson Job, kuna Aziz Ki, kuna kale katoto kale kahembelu hembelu kale.
Mbelu mbelu ndo nani?
Hembelu kanakimbia sana kale, kanani kale. Kanavaga, kanachomekeaga hata siku moja sijawahi kukuona kale katoto kakajachomekea.
Max.
Lile lingine lile
Linani hilo?
limetolewa kabisa kwenye utani lile.
Linani hilo?
Lile liboka.
Limepigiwa filimbi, mpira umetoka, kumbe limeunasa bado haujatoka, lenyewe limepigiwa filimbi afu linalalamika. Wamelitoa lile kwenye Simba na Yanga kwenye utani.
Hata nini?
Fungua mlango. Si ndio lile lenyewe afu linatokea uwanjani pale.
Ah, so kweli yule ndo Boka.
Acha wai yake yale makatuni.
Ah, yakishaisha ndo anakuja yeye.
Anakuja yeye afu pale pale kuna benchi. Afu ile ligi ya mabingwa ile. Linafanya namna hii mkono. Takataka lile.
Hautamani aende.
Alifai hata kidogo.
Mpaka akachoka choka sasa.
Nani?
Boka.
Awe kacho waliochoka wapo pale bwana. Na naomba wawapange.
Nani na nani?
Wewe useme utawashitua Yanga.
Wewe sema tu bana.
Wa
Wewe sio kocha, wewe sema tu nani na nani wakiwapanga mnawabutua.
Tagaragara kwenye hizi nani zangu hapa.
Kwenye nyasi.
Maka yani nitakuwa napiga fegi huku napiga mluzi. Weka nyingine. Yaani wamuweke Baka. Oh, mimi natingisha miguu. Baka kaisha babu.
Wakiweka Baka unapita.
Mimi napita tena kama nimesema tena kama Mpanzu. Afu aniwekee yule waliomtoa Singida.
Yupi huyo?
Mungu, hebu ajaribu amuweke.
Nani huyo?
Si yule Mwenda.
Mwenda.
Aka, afu hapo ndo nimemweka kulia Mpanzu. Gonga twende. Kwa Mungu mtatafutana nyinyi.
Wewe.
Yaani kwa Mungu pale mkimkurupusha kaingia ndani ya 18. Ukila Arajiga. Afu ananesa. Na ndio siku hiyo Arajiga wanamchukia.
Wakina ni Yanga.
Yanga siku akitoa penalti na Mpanzu ana penalti.
We.
Wakimweka yule mtoto wao.
Kwa hiyo ikitokea mazingira ya penalti Arajiga ndo huyu hapa.
Huyu hapa. Lazima pulize. Vipi? Tena wa kwanza kuuliza Baka, vipi? Unacheka? Wacheka tu. Tena kwa Mungu mimi hapo.
Kwamba refa vipi?
Refa vipi? Hapo ana nini sasa?
Nini?
Pale. Sasa wakitaka kuja kwa nguvu anaambia break.
Huko huko.
Subirini huko huko. Kaeni huko msije kwangu. Mnakuja kwangu kati mmefanya makosa. Simba waliambiwa hivyo. Sijui walifanyaje fanyaje. Akatenga nje na Azam. Sijui alikuwa nani yule? Si alikuwa Arajiga yule?
Alikuwa Arajiga yule.
Akatoka Ateba. Akamwambia ishia huko huko huko. Ateba nikaona karudisha mikono, spidi imepungua. Nikasema huyo ndo Arajiga, kama ulikuwa mjui huyo ndo Arajiga huyo.
Yule ndo Arajiga yule. Sema siku hizi ameacha kunesa.
Ananesa. Ule ndio mtembeo wake. Yaani yule ndivyo alivyozaliwa. Yaani lazima anese mbele. Tena yule anatembelea viganja hivi. Akiwa anakimbia anakimbilia viganja.
Ah.
Na akikimbilia viganja yeye kazi yake kuangalia 18 iko wapi. Na akiiona 18 mtu kadondoka tu. Vipi refa? Hapo. Tena asemi kama mimi ninavyosema hapo. Anakuambia nini refa? Tunaweka hapa goli kiki. Wa goli kiki. Anazidi kusogea kwenye kile kidua cheupe kile.
Kavo.
Kile kiduara kile. Akifika pale ndio weka. Refa bwana tukubali bwana refa. Wewe. Mimi nimeshachezesha mashindano makubwa leo sembuse hii Simba na Yanga. Wengine wanakuambia atoke refa Kenya, wengine sijui atoke wapi, atoke wapi, Arajiga anatosha.
We unasema anatosha?
Anatosha huyo, acha tukongotane. Kijulikane moja. Pale sasa ndio itajulikana nani kiongozi bora.
Na mkiwafunga Yanga.
Mungu wangu.
Hey.
Naomba Mungu atelemke. Taomba ardhi ipasuke nijifiche. Kwa sababu kwanza nimekuja na ndege na najua narudi na ndege. Mbungo. Jina la Yesu usipate tabu kaanza kuuliza ndege gani. Na sipandi mimi ndege ya pupu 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 haka, kwani guest ile.
Mbungo.
Mimi napanda ndege ile yenye madudu yale matamvula yale.
Kaupepo kama haka.
Matamvula yale. Wewe unasikia tu ku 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 ku. Kumbe ndo mnakwenda mbinguni hapo. Ku ku.
Mnakwenda wapi?
Mbinguni.
Wewe.
Wewe hutaki sasa. Wewe si ndio umeniambia tumesharuka nachungulia namna dirishani naona.
Hata kule mbinguni kule.
Sasa kumbe unaenda wapi? Si mnanasa mbinguni?
Mawinguni pale.
Ndio mbinguni. Kwani mtu akikwambia huku wapi unasemaje?
Mawinguni.
Mawingu yako wapi?
Si yale?
Mbinguni. We anga imepigwa nyeupe hii unafanya mchezo.
Kuna Pacome kule.
Pacome. Pacome babu yule na wewe. Mimi Pacome wala hata nitishi. Bana wewe kama kutufunga watufunge lakini mimi hawanitishi. Wale wana mtindo wa kuruka mageti. Na TFF safari wao wakali wasiruke mageti wale.
Sasa kwani wakiruka mageti kuna nini na nyesi mruke?
Mbona siku kule Azam walikataa kuruka mageti. Azam wakasema mageti yote fungueni. Wapite kwenye mageti hapo. So walikula viwili sio kimoko.
Kimoja.
Tafuta tafuta na wewe.
Azamu walivyoona dakika zimekwisha wakarudi wote uwani.
Njooni.
Njooni sasa nyie, njooni mnavyotaka, kimoko kimeng'ang'ania.
Pigeni mnavyotaka.
Yanga wamehangaika wahangaikavyo. Hangaika wahangaikavyo, afu ndo Aucho hayupo. Baba yule naye Aucho yule, sijui atastaafu.
Naye unamuogopaga Aucho.
Babu, tutaangalia mpira wote hapa. Utaliona, tunakwambia umeliona. Na wakichelewa tu Yanga mpaka dakika 15 hawajatufunga, hawatufungi. Yaani mpaka mpira unaisha.
Kwani ile ya kijili si ulifungwa dakika za mwisho?
Sasa ndio timu tulikuwa tunaiunda. Kwanza Kamara alikuwa hawajui Yanga, alikuwa hajui pressure ya Yanga. Nani Ateba alikuwa hajui pressure ya Yanga. Wewe unafikiri kama Ateba alikuwa hamjui Diarra? Kama Diarra mgubaguba haraka haraka, mikono yake imekaa kama spana inafungua fungua haraka. Maana kuna mikono mingine malango haitulii. Mara hapa ngaa, mara hapa ngaa. Kumbe yeye alikuwa hajui. Yeye kajua hapa mimi nimeshamkomba mtu kabilingita kanyanyua mpaka miguu ile paku kaugonga.
Imetoka hiyo.
Imetoka hiyo, tafuta tafuta na wewe nani sijui kaupata kapiga. Nimemgonga Diarra huyo huyo. Ni kama jini mwanangu. Mimi nakwambiaga lile nalo ile hatari elewekagi lile. Kocha lenyewe, golikipa lenyewe, kila kitu lenyewe.
Na mna bahati mnaenda kukutana na Yanga hawana Musa Ndau. Hiyo nao bahati.
Hiyo bahati yupo yule kocha yule.
Nini?
Unajua Yanga wanatembea na upepo. Haki ya Mungu, Yanga bado wanatembea na upepo wa Musa Ndau pamoja na yule nani yule Gamondi.
Gamondi.
Ndio timu aliyoitengeneza. Wale wanajua kabisa mimi nikipita uchochoro huu Pacome kaingilia uchochoro wa kushoto huu.
Natanguliza pale.
Naweka tu mimi uchochoro wa kushoto pale, Pacome ataukuta tu. Hao wameshakwisha. Wale mpaka wana pasi za visigino vya kuugonga ngaka wazee.
Sasa
Kaka wazee. Pasi za nyuma hizo. Wewe Yanga
hapo sasa kuna zile triangle za Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu pamoja na Yusuf Kagoma.
Ndio yale yanakaa mawili pale.
Nani?
Linakaa Khalid Aucho, alafu namsogeza mtu pale.
Mudathi.
Mdathiri. Likimkosa mpira linakula kwako. Limebeba. Kadi yeye haoni, kadi haoni shida yule.
Anakubeba na wewe.
Mdathiru.
Aucho.
Mdathiru Aucho kadi kwao haoni tabu.
Bwana, mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja. Kama unahitaji kufika Mwanza na unatafuta eneo, yani changamoto yako kubwa ni eneo la kuishi ama mahali ambapo utafikia, hemu wacheki CEO Apartment. Hawa mabwana wana eneo zuri sana la wewe kufikia, na mbali ya kuwa ni eneo zuri kwa ajili ya wewe kufikia, usalama wake ni wa kutosha, usafiri wa kufika hapa ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, chukua namba za simu hapo chini, wewe piga simu tu, bwana, nimeiona apartment ambayo ameishi Chagamba Mzee Saidi pamoja na Miraji, nafika fikaje hapo? Wao wanakwambia, unawapa tarehe unaofika, wanakubeba mpaka eneo ambalo utakwenda kutuliza moyo wako ama nafsi yako kama Mzee Saidi.
Kaka, hapa kwenu natuliza nafsi. Hata madeni unayasahau. Haki ya Mungu, hata madeni unasahau.
Hata madeni
Unaona kama uko mbinguni.
Mambo ya kubeba mafunguo ya vyuma vyuma hapa hamna.
Ya nini? Kadi tunabonyeza chwe. Pale napo jiko, kumbe gesi iko nje. Inatembea kwenye bomba.
Mambo ya kuishi na gesi ndani kama ICU hapa.
Alafu nasema Tanzania bovu. We nani anakudanganya? Tanzania ya mama hii.
We.
Gesi inatoka nje. Sio ndani. Unakaa na mitungi kwani hospitali? Sema unakaa na mitungi ndani muda wote, mgonjwa anaweza akaja.
Hii gesi iko nje inapita bomba kama
Gesi iko nje. Kibiriti humu ndani hakitakiwi.
cha nini sasa?
Maana si wengine tuna watoto watundu kama kina Mwishe wanakwala tu viberiti kwala. Hamna. Hapo ukifika tu ni wewe mwenyewe pa wa.
Imewaka hiyo.
Moto umetoka.
Wacha wewe.
Tafuta samaki sato. Weka jiko lako, tanguliza mafuta. Yanabadilika rangi.
Unachukua sasatu ule. Unafanya
Unamchukua sato unamchanganya changanya na ndimu na tangawizi.
viungo.
Mate yanakutoka mdogo wangu.
Amna, mimi nitaka nikuulizeje?
Ah, wewe yanakutoka. Unachukua ile unamtumbukiza chwa. Nyumba haina moshi.
Nyumba ina moshi.
Aka huwezi kukuta moshi kwenye dari.
Kwa nini unautoa wapi?
Wa nini moshi? Sio wenyewe mnasema mimi nakaa nyumbani kwangu, nakaa nyumbani kwako kwenye banda.
Nimeona kafriji kako kale.
Pale na kila kitu.
Kadogodogo.
Na jiko langu mwenyewe, stoki nje. Na choo ndani, na bafu ndani. Kitaka maji ya baridi na koga. Nikisikia saizi sielewi elewi, baridi imezidi, natia moto.
Baridi baridi unatia moto.
Ila
Sasa wewe ulizidisha kipimo.
sijui sasa. Si ndio sasa na kwenye ndege. Nimeenda mama, naomba niingie uwani.
Nimeingia uani, mama kauvuta mlango ngoma akaufunga.
Ndio. Akaufunga kutoka.
Sasa kutoka ndege imekaribia Mwanza, niko mkoko koko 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 koko, anakusikia nani?
Wewe uko ndani unagonga mlango.
Mimi niko ndani nagonga mlango, kukufungulia nani? Nafungua mwenyewe. We, palikuwa patamu. Nikivuta komeo taa zinawaka. Chooni wa kweupe. Nikisikilizia ndege na yenyewe ndio inazidi kupunguza mwendo. Kasema sasa ukisikia nimekaa chini chooni ndio hii wanakuja kukuokota.
Ila umeenjoy.
Ah. Hii mimi naweka mpaka kufa kwangu.
We.
We mtu wa kwanza kupanda ndege katika ukoo wa watu wanasema na wadhalilisha watu. Wewe. Kwa mzee Mwishemi ndio wa kwanza kupanda ndege. Sa Dar es Salaam Mwanza. Aha.
Wewe ndo wa kwanza.
Ai, wako watu wamevisoma na visomo vyao ndege mchezo.
We.
Basi. Mzee Saidi unakaa hapa. Alafu unaoneshwa siti na bembelezwa. Kaa baba karibu tena. Na mama kufunga mkanda siwezi. Ngoja baba. Naona kijana alafu harufu tuli mtupu. Mtoto wa kike kainama pale kwangu, tuli mtupu na subhanallah, subhanallah. Niko kwenye mwezi wa Ramadhani mie jamani, Mungu wangu. Mara nasikia mkanda kwa baba. Tayari baba.
Tulia hiyo.
Tayari baba. Bwana sasa basi mwanangu inapoondoka sasa.
Basi.
Kwanza nilisikia kama gari ndogo nikajua kumbe naenda kuchukua usawa. Uwe. Nilisikia tu ku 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 ka ku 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 ku, kumbe gurudumu bwana. Zinadunda dunda zile. Sasa mimi nikasema hii kuku kuku vipi? Kumbe gurudumu zinagonga gonga kwenye lami. Mara nikasikia huau. Huu hapo vipi? Sijakaa vizuri. Si ndio unaniambia tayari tusharuka. Narusha macho chini na yule baba mpea kakifunua kipazia, naangalia naona taa ziko chini. Oh, tayari niko juu.
Tayari.
Sasa naona tumekaa namna kuchungulia huku naona taa huku. Na mimi bana, mbona imekaa upande nakata kona. Kasema wataalamu hao. Na mimi nimekuwa mtaalamu sasa hivi.
Wacha wewe.
Nikipanda na mtu ajui ndege namwambia hapo inakata kona.
Mpanda Mama Swedi.
Ah, wewe nitamdanganya yule. Yule tena wa kwangu. Naambia we hawachekicheki. Naongea taratibu. Yeye hajapanda anajua. Sasa anajua mimi nimeshatangulia. Atasema kweli huyu bana huyu.
Ah, cheki cheki kweli.
Naambia humu hawacheki humu.
Bwana, nimekuja na Mzee Saidi, tuko Mwanza na usafiri uliomleta huku ni ndege kama anavyozungumza yeye mwenyewe.
Au mwewe.
Alafu mwewe yule sio mwewe.
Mwewe yule akifanya fya kapita. Sasa sikafanya fyatu hapo nimefika Mwanza.
Na nikukumbusha kwamba tumefikia Buswelu, sehemu pekee ambako zinapatikana apartment za CEO au unaweza kaziita CEO apartment. Unapata huduma ya sehemu ya kuishi, sehemu tulivu, sehemu pekee ambayo kuisikia bodaboda uitafute.
Ai, sio bodaboda. Mimi tangu nimekuja hapa nasikia mlio wa ndege wale wadogo wadogo wale.
Sasa hiyo ndio inaitwa nature.
Wale ndio wanaobembeleza wale. Sasa kwa mfano ukiwa umefungua dirisha lako kidogo hivi umeshachoka kula kiyoyozi, wanatuatua kwenye maua haya.
Wanakuimbia.
Aisee bwana kamera, hebu tunaomba na maua haya kidogo yaonekane. Wanakuja kwenye maua humu unafanya chi, chi, vile vinakubembeleza.
Wanakuimbia.
Speed, speed. Sauti nayo ishapotea, umeshakuwa mtu mzima. Au unajua ndege gani hao?
Nani?
Hawa wekundu wekundu wana rangi kama nyekundu nyekundu, wanaitwa sunta. Shauri yako. Mimi nimekaa polini.
Bwana, kila unachokiona CEO apartment hakuna kitu ambacho ni plastiki, yani kila kitu kimefanyiwa uhifadhi.
Bwana, nimekumbuka samani kwa kukatisha.
Kijani, naam.
Haya si ndio yale maua wanayopeanaga watu na mtu na mpenzi wake.
Hamna sawa.
Maua malozilozi hayo.
Sawa ndio wenyewe.
Ndio yenyewe. Ingekuwepo Mama Swedi ningevunja ningempelekea.
Hauruhusiwi kuvunja sasa.
Ah, sasa sikia aina.
Kiaina.
Si niko kwangu.
Kwa kwako ndo ung'oe maua.
Sio naling'oa nakata kidogo chap. Alafu nikifika I love you daddy.
Dadi ule hutakiwi kumuita dadi, mami.
Nani? Mami, si mama yako sasa.
Sasa mbona dadi ni baba?
Sasa ukisema mami unamwita mjomba kwa Kisukuma. Mami.
Hicho asemi Kisukuma na nikukumbusha kwamba
Kizungu hicho. Kwa hiyo kizungu kinafanana na Kisukuma, kwa hiyo si wajanja.
sawa.
Leta maneno.
Lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina la CEO's Apartment. Unaweza ukaingia pale ukacheki apartment zao zinaonekanaje, lakini vile vile mimi nikuhakikishie tu hakuna hata haja ya kwenda kwenye mitandao yao ya kijamii. Chukua namba ya simu hapo chini, piga simu, alafu ipo siku utakumbuka nilichokuelekeza mimi ya kwamba ukija CEO Apartment ndio sehemu pekee ambayo unakuja kuishi na kupumzika.
Tena ukipiga simu anapokea mtoto.
Tena.
Halo, hii sauti ya mikwaruzo. Bali za saa hizi.
Hiyo
Sorry. Tukusaidie nini? Nahitaji apartment hapa. Ah, karibu baba. Karibu. Yaani wewe unachofika na begi lako tu, shuka, kitanda, sijui blanketi, sijui maji. Yaani wewe unakuja tu na begi lako unaweka, na ukitaka kufuliwa watu wanafua.
Nimemaliza na Mzee Saidi baada ya dabi yenyewe. Takuja zungumza Mzee Saidi aje aniambie alichokiona ni kipi. Amekutajia wachezaji ambao anawaogopa kutoka pa Young African, lakini pia amekutajia wachezaji ambao anawapenda waanze dabi kutoka upande wake yeye kama Simba.
Hey. Na dabi hii nikishinda, dabi hii nikishinda, tutaonana hapo Jumapili.
Na ukifungwa
Ah, nikifungwa kuna nini tena? Sina nyamaza. Ukiniuliza namwambia imeisha. Ah, mimi wenzio watu wa Yanga nikikutana nao barabarani, Mzee Saidi na mimi, vipi? Yameisha.
simshanifunga.
Simeshanifunga. Mwenye kunizomea sawa. Mimi bwana we, ukikubali yote we kubali. Mshamba sawa, we una timu. Haya, we ndo mwenye timu. Mimi na timu nimekufunga. Na mimi iko siku tu, na hii siku imefika ya kuwagaragaza hao. Ah, kia Mungu hataki
Nimemaliza na Mzee Saidi. Unachotakiwa kufanya ni kuwafuatilia CEO Apartment wa kuonyeshe sehemu ambayo unaweza ukafika kwa ajili ya kupata huduma ya makazi, lakini vile vile malazi kwako wewe. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, namba yao ya simu iko hapo chini, lakini vile vile nitakuwekea link yao ya mtandao wa kijamii hapo chini na jina lao ambao wanalitumia. Unachotakiwa kufanya wewe kabla hujafika, wapigie simu ili wakurahisishie usafiri wa kufika hapa. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Baada ya dabi tazungumza tena na Mzee Saidi, Mwenyezi Mungu akijalia uhai.